The playlist.
Yes, umesikiliza ngoma kali za kizazi kutoka kwa the legend, the past, the present and the future, the one and only, the everlasting DJ JD. Boys and girls, ladies and gentlemen, kwenye show la Kibabe The Playlist leo amedondoka, na leo ni kwa sababu siku ya ma DJ duniani, World DJ Day. I mean, na tumemshusha moja kati ya ma DJ wakongwe sana Tanzania. Unapozungumzia Bongo Flava, unapozungumzia kiwanda cha Bongo Flava, lazima una mention mtu kama DJ JD. Again, kama nilivyokuambia mwanzo, watu kama kina Chege Manyema Family walianza kusikika kwenye ile kama mixtape fulani yake hivi ambayo ilikuwa iko available. Ukienda ukisikiliza mule ndani unakuja unakutana na ngoma inaitwa Jinsi Tulivyo. So kwa mara ya kwanza pale na zile zilikuwa zinatoka kama album ambazo zina mix mule ndani, so unakutana na ngoma za wasanii wengi sana ambao JD aliwapa nafasi na akawapa mashavu, na kupitia brand yake ya John Dilinga DJ JD watu wasanii wengi pale walianza kuwafahamu. Lakini ngoma kama ya Latifa ya MD Dog ilikuwa inapata heavy rotation kwenye show ambayo ilikuwa akiifanya kwenye radio, na ngoma ya Inspector Harun mtoto wa Geti Kali mimi naikumbuka exclusive kwa mara ya kwanza inatambulishwa, ilikuwa pia ni kwenye moja kati ya kituo ambacho JD alikuwa anafanya. By the way, Latifa alikuwa ni kituo kingine, Mtoto wa Geti Kali ni kituo kingine, na JD amekuwa mmoja kati ya watu ambao pia amewapa majina ya heshima wasanii wengi sana kwenye game ya Bongo Flava, sio tu kuwatambulisha kwenye mainstream, lakini mtu kama Nigga J, wakati anafahamika kama Nigga J, aliona sio kama jina ambalo lina sound sana ilivyotoka ndio mzee, kutokana na content ilikuwa J kaimba mule ndani, alimfuta jina la Nigga ambalo lilikuwa lina kama maana sio sawa, akampa Professor J, akamvika crown ya kusema kwamba wewe ni Professor J. Na nadhani hata jina la The Heavyweight MC lilitoka pia kwa JD, if I'm not mistaken though.
Man, we got a history. We got a history katika muziki huu. It's very unfortunately vijana ambao wanakuja sasa hivi wachache ambao wanafahamu historia ilitokea wapi na vitu tulifanya vitu gani.
Yeah.
Lakini we fought for this industry. Tumepambana kwa moyo. Nakumbuka wakati sasa muziki wa Bongo Flava ndio unaanza kufunguka funguka, wasanii wakaibuka wakawa wengi sana.
Yeah.
Na kama unavyofahamu kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi tofauti kidogo.
Yeah.
Sasa hivi mtoto anaweza kawa anaenda college, anaenda wapi, kwao mambo safi, alafu akafanya muziki wa Bongo Flava. Zamani muziki wa Bongo Flava ulikuwa unafanya na watoto wale wawe hai. Hiyo sio kutoka mtaani kabisa, straight from the streets.
Kutoka mtaani kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utakuta kwamba kwa kiasi kikubwa sana uwezo wao ulikuwa ni mdogo sana wa kifedha. Unakuta mtu anafanya nyimbo, anakuja anakufuata as a presenter, as a DJ, kwa sababu mimi by that time I was the only DJ presenter.
Yeah.
Sijui umenielewa. Show natangaza na kucheza, na nikitangaza, nikizungumza, nikielezea kitu nakielezea, nikikaa kwenye mashine nakaa kwenye mashine kinaeleweka, nazungumza kwa mikono.
Unatangaza na kucheza pia. Yeah. Yeah. Unazungumza kwa mikono. Yeah.
Anakuja mtangazaji, anakuja msanii na CD yake, anakwambia bwana brother, naomba nisaidie kupiga kucheza hii nyimbo na nini na nini. Alafu anakufungashia na bahasha. Unajua, for the love of the game. Na ukiangalia maisha ya wasanii hawa, nilikuwa najikuta tu kwa kiasi kikubwa sana, muda sio kwa kiasi kikubwa, mara zote, kwa sababu sijawahi kuchukua pesa ya msanii mimi kwa ajili ya kucheza mwimbo wake redioni.
Hujawahi kufanya hiyo ever since.
Sijawahi kufanya hivyo, na unaweza ukafanya research hiyo, huwezi kukutana na msanii ambaye atakwambia kwamba alishawahi kunipa pesa mimi kwa ajili ya kucheza wimbo wake.
Yeah.
Unamwangalia, unaangalia huyu ana mapungufu gani, unakuta labda viatu vimetoboka, viatu vimepinda, unamwambia wewe sikiliza, hii pesa kwa nini usiongeze ongezee, au nenda kwenye mitumba katafute kiatu kizima kizuri kidogo, as an artist uje kwangu next time, nataka ukija unikuone umependeza. Na yote ilikuwa for the love of the game. Umejua game imesaidiwa kwa namna nyingi sana tofauti, mbali na kucheza muziki kwenye radio, hata yale mapenzi ya kumshauri msanii tu, ukikaa naye pembeni ukamwambia bwana, nyimbo yako ina matatizo 1 2 3, karekebisha hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah. Yeah. Karekebisha hivi na hivi na hivi. Yeah, yeah.
Au kwenda msanii anakuomba uende studio ukamsikilize anavyorekodi, unafika studio yeye ashalipia kurekodi, unamwambia hapana, huyu hayuko tayari kurekodi leo. Una airisha record session yake.
Hiyo session. Yeah.
Umenielewa bwana? Msanii anatetemeka, itakuwaje? Unamwambia hapana, don't worry, I'll talk to the studio. Na kwa sababu ni heshima yangu ilikuwa ni kubwa katika industry hiyo, nikiwaambia studio, jamani, huyu hayuko tayari, mpeni at least one more week aje record, wanamsikiliza.
Yeah. Industry. Yes, yes. Yeah.
Kwa we did a lot katika vitu kama hivyo.
Yeah.
Na watu wengi wanafikiri kwamba mimi nishawahi kumanage wasanii. Mimi sijawahi kumanage msanii hata mmoja.
Hata mmoja.
Mimi nilikuwa nasaidia wasanii.
Ulikuwa una support tu. Yes.
Na ukitaka kujua mazingira yenyewe ya mimi kujikuta niko na msanii, kwanza msanii utakuta atanifuata sana sana, yani atakuja sana, ataniambia brother, naomba nisaidie.
Sana nakusumbua.
Nitajaribu kupiga chenga kwa sababu ya kufikiria kwamba commitment zangu na mambo mengi, huyu itakuwaje, muda sina na nini. Lakini baadaye Moyo unanirudi. Najikuta kwamba namwambia hebu njoo, what do you have? Let me listen to you. Namsikiliza, alafu naona huyu kumbe bado kabisa. Lakini nikishakubali kwamba bwana huyu nimsaidie, basi ujue huo ni mzigo ambao nimeshajitwika.
Inatoka moyoni.
Kwa hiyo naanza kukaa naye chini, naanza kumwambia mashairi yako hayako sawa, yako hivi, hapa rekebisha hiki, hapa rekebisha hiki, anarudi namrekebisha tena, matamshi hayako sawa.
Oh yeah. Yeah.
Nashangaa siku hizi nyimbo zinatoka tu, watu hawatamki vitu vizuri, lakini zinatoka tu hewani. Si umeelewa?
Yeah.
Mtu anashindwa kutamka neno, unashindwa wewe kama msimamizi wake kumwambia kwamba no, hii nyimbo haiwezi kurekodiwa mpaka uweze kutamka hili neno.
Industry imebadilika sana. Kuanzia kwa producer, kuanzia kwa msanii mwenyewe, kuanzia kwa manager wake na hata kwa baadhi ya DJs na watangazaji.
Yeah. Yeah.
Kuna makosa hayo umeya notice, yeah?
Lakini makosa mengi sana.
Ambayo before haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo. Yani zamani unajua kwa maproducer, kwa mfano kama kwa Majani. Kwa Majani huwezi kuingia kwa rekodi.
Lakini wewe ulikuwa unaenda pale.
Of course mimi nilikuwa naheshimu.
Yes. Na kuna vitu ulikuwa unafanya pale.
Ni kuna vitu nilikuwa nafanya.
Tunakuja huko. Yeah. Tunakuja huko. We are getting there.
Yeah, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo producers zamani walikuwa wako makini sana. Unakuta kwamba wimbo ukiwa na tatizo, producer mwenyewe anaweza akakwambia bwana, no, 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 no. Wimbo hauwezi kutoka au hauwezi kurekodi, nenda karekebishe hiki kitu. Neno moja, tamshi moja tu, ukishindwa kulitamka wewe, huwezi kupata nafasi ya kurekodi mpaka uhakikishe unaliweza. Mimi nakumbuka nilikaa na vijana ambao sasa hivi wanafanya shughuli zao na muziki kidogo, ambao niliwaingiza kwenye remix ya Waja.
Yeah. Waja, yes.
Yes, wanaitwa Yakuza Mob.
Yakuza Mob, yeah.
Yakuza Mob walikuwa wanajihisi kwamba wao tayari ni wasanii ambao wamekamilika. Na ndio matatizo mengi ambayo wasanii wanayo, kwamba msanii as an artist anaweza akafika katika level fulani akaona kwamba yeye tayari anaweza.
Anaamini.
Ukija ukimsikiliza unaona huyu wa kuanza naye upya. Sio, umeelewa?
Lakini walikuwa wanakubali kutokana labda na heshima yako na misingi ambayo umeitengeneza.
Yes. Yes, walikaa chini.
Kwa sababu pia yanakuja sasa hivi tena malalamiko kutoka kwa baadhi ya producers. Wiki hii hapa tulikuwa na producer Dupi, anasema kwamba kuna baadhi ya wasanii akiwarekebisha studio wengine wanatumia majina yao, kivuli chao. Wewe utaniambia nini wakati mimi naimba? Hata wewe mwenyewe labda ulikuwa huko shule na vitu vya namna hiyo. Walikuwa wanakubali kutokana na
No, the truth will always be the truth kwamba kama kitu hakiko sawa, hakiko sawa. It doesn't matter wewe ni nani, umeanza lini.
Yeah, we ni nani na vitu, yeah.
Si umeelewa? Unaweza kuwa umeanza miaka 10, 20 iliyopita, lakini kuna matatizo ambayo unayo, you've been there, umekuwa nayo siku zote, lazima uyakubali.
Lazima uyakubali.
Na sometimes unaweza kukuta hayo ndio yamekufanya mpaka leo, tangu miaka ile hujashine mpaka leo hujashine. Si umeelewa?
Na unaweza usishine.
Na unaweza usishine vile vile.
Yes.
Kwa hiyo it doesn't matter wewe umeanza lini au umefanya nini, lakini inatakiwa ibaki pale pale kwamba kama kuna matatizo, kama una kasoro, una nini, lazima zirekebishwe.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa? Na ni binadamu wachache ambao wana uwezo wa kugundua matatizo yao. Si umeelewa?
Yeah. Yeah. Kukubali.
Sio kukubali tu, kugundua.
Kujikosoa ile.
Kwanza ukiweza kujikosoa, I mean, kukubali ni moja, lakini kugundua tatizo lako. Kwa mfano kama mimi kuna vitu ambavyo sijui. Si umeelewa? Najua kabisa hivi vitu sivijui. Umeona? Na kama nina nia na vihitaji katika maisha yangu, basi nitafanya juu chini nivijue.
Bidii. Yeah.
Na kuna vingi ambavyo nilikuwa sivijui na hivi leo navijua. Si umenipata?
Na moja ya vitu hivyo vinawezekana pia hata technology, kwa sababu wakati nyie mnafanya mlianza kwenye tape, mkaja kwenye zile LP, sana sana CDs ndio ambazo ulikuwa una begi kubwa sana la CDs na vitu vya namna hiyo.
Omi,
Siku hizi kuna software kwenye laptop na vitu vya namna.
let me tell you something.
Yeah.
Mimi nimepiga disco tangu mwaka 1988.
Yeah.
1988. Si umeelewa? Katika trend hiyo, jiulize DJ gani ambaye alikuwa anapiga wakati huo mpaka leo bado anapiga.
Yuko bado yupo, yeah.
Si umeelewa?
You've been kwenye game na bado upo kwenye mchezo.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo uliyoeleza kwamba mimi niko tayari kujifunza kila siku kitu kipya. Watu wengi wamekuwa left out within the technology. Labda watu walikuwa wanapigia kanda, wametoka kwenye kanda imeenda kwenye LPs, mtu anaona kwamba da, zoezi la LP ni gumu sana kulifanya, anajikuta anabaki nyuma, anabaki na kanda zake.
Pale pale. Yeah.
Wale ambao wameweza kufanikiwa kutoka kwenye kanda kwenda kwenye LPs
Wameendelea.
wameendelea.
Yeah.
Kwenye LPs sasa kulikuwa kuna sasa swala la skills na mixing. Kwenye kanda ilikuwa hakuna.
Yeah.
Sasa pale ilibidi watu waanze kujifunza vitu vipya.
Hamna hivyo vitu. Yeah.
Wengine wamejifunza mpaka wameshindwa, wameamua ku give up. Hawakuweza kufanya mixing mpaka kesho.
Zikaja machines mpya pia.
Sio, umenielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao tulikwenda hakuna pitch.
Kwenye kanda kulikuwa kuna pitch.
Kwa hiyo kwenye turntables kuna pitch. Tukatoka pale tukahamia kwenye technology ya CDs. Umenielewa bana? Which was not much, lakini sasa CDs mbaya zaidi, CDs zilivyoanza kutoka zimekuwa kama zimeturudisha nyuma kidogo.
Yeah.
Zilikuwa digital lakini vifaa vitendea kazi havikuwa kama vilivyotakiwa kuwa. As in mean kwamba mashine za CD zilizokuja zikawa mashine za player za kawaida domestic ambazo hazina pitch, lakini
Yes, domestic. Zilikuwa ni play, pause, forward, rewind, hivyo.
bas, hakuna pitch, hakuna nini. Tofauti na turntables, at least turntables zilikuwa analog, lakini zilikuwa zina pitch control ambapo zinakusaidia kwenye kufanya mixing.
Yeah.
Kwa hiyo CD tukawa kama tumerudi nyuma kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ikaanza importation ya vifaa ambavyo vya kisasa vya ki-DJ, vya CD na vitu kama hivyo. Basi watu tukaendelea navyo namna hiyo. Tukaja sasa tukahamia kwenye technology za kisasa zaidi, softwares na nini, ambazo watu wengine
Software sasa. Hutembei na CDs wala kanda.
ambazo ni library yako yote inakaa sehemu ndogo tu katika kitu kidogo tu. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida mabegi makubwa, alafu hata utendaji wa kazi wenyewe licha kuwa mabegi tu, ule mzigo ukishauweka chini, kuanza kutafuta record au LP ambayo unataka kuicheza ni shughuli.
Mabegi makubwa yale nakumbuka. Unaitaka kuicheza wakati huo, eh.
You have to go through, kama unaingia kwenye chumba unatafuta, sijui umenielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo tukahama kwenye technology ya, tukaenda kwenye teknolojia ya sasa ambayo most of it kwa asilimia kubwa ni imerahisisha kwa kiasi kikubwa sana kuweka kwa library yako vizuri na mambo mengine tofauti tofauti. Sasa watu wengine wameshindwa kutoka kwenye huko kuhamia huko, kwa hiyo wamekuwa left out, na ndio maana mpaka leo they call me the DJ of the past, the present and the future.
Kustaki hapo hapo. Yeah. Yeah. And the future, the everlasting. Ulikuwa unafanya zile kama mixtape, unatoa album zako ambazo umemix ngoma mule kama msanii anavyokuwa tu anatoa ya kwake. The idea ilikuwa ni nini kuja kufanya vile, na humo ndipo zikaja zikatoka ngoma kama Manyema Family, Jinsi Tulivyo, na ulicheza ile beat kwa muda mrefu sana mule ndani na ulianza kwa scratch sana, ndo baadaye ngoma ikaja ikaachiliwa.
Yeah. Yeah, bwana wewe una kumbukumbu. Huwezi kuamini kumbukumbu uliokuwa nayo wewe na watu wengine, baadhi ya watu wanayo. Nilisafiri nienda Dodoma nikakutana na mtu ana library ya kazi zangu mpya, yani hajazigusa, mimi mwenyewe nimeanza kuzisikiliza upya, ni I was shocked, man. Yeah, the idea behind it was kwanza, mimi most of the things I used to do honestly was for the love of the game. Na nashukuru when you love something alafu ukajipatia faida out of it, is the best. Si umenielewa bwana?
Hauilazimishi sana, iko natural.
Uilazimishi sana. Yeah, uhitaji kustress sana kufanya kupata kujipatia kipato. So I was very creative na mshukuru Mungu, alikuwa Mungu mpaka leo ananipa nafasi hiyo na nimekuwa creative sana.
Yeah.
Kabla watu wengine hawajafikiria, mimi nilishafikiria kwamba I have to create something, nikaja na idea. Kanda zilikuwa zinauzwa za wasanii.
Yeah.
Mimi nikafikiria, mimi am a DJ, kwa nini nisitengeneze kitu kinaitwa JD's Bongo Explosion?
Yes, yes. Yes, Bongo Explosion.
Yes, nikatengeneza JD's Bongo Explosion Volume 1, nikawaita wasanii, nikawapigia simu, nikawatafuta, nikawakalisha chini, nikawaambia bwana, kuna wimbo wako huu na huu na huu, ningependa uwepo katika compilation yangu. It was not a compilation, it was a non-stop mix, tofauti kabisa, ilikuwa haijawahi kufanyika.
Non-stop mix, yes. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Wasanii wakakubali. Nakumbuka mmoja kati ya wasanii ambao nilinunua wimbo wake alikuwa Mr Nice. Mr Nice, nilikuta tu CD yake tu inagaragara tu somewhere, wimbo haujawahi kuchezwa redioni wala nini, nikauchukua nikausikiliza, nikaona wimbo mbona unafaa, simjui Mr Nice ni nani. Nikaanza kucheza wimbo wake redioni. Baadaye nilivyoanza kutengeneza, nilivyokuwa na idea ya kutengeneza Bongo Explosion yangu, nikamtafuta Mr Nice, akaja. Nakumbuka kabisa, labda nikukueleza hii story ndio unaweza kujua kwamba love of the game inayozungumzia ni kitu gani. Mr Nice alikuja kwangu, nikamwambia Mr Nice, nataka kuweka wimbo wako katika kazi yangu. Akaniambia sawa kaka, chukua. Nikamwambia hapana, nataka uniuzie. Akasema no kaka, wewe chukua tu utumie. Nikamwambia hapana. Ni kwanza yeye mwenyewe alivyokutana na mimi he was shocked. Hakuamini kwamba anakutana na mimi, kwamba nimempigia simu. Alafu vile vile alikuwa anasikia story kwamba wimbo wako unapigwa sana radio fulani.
Yeah. Yeah.
Umeona bwana, wakati radio zingine zote zilikuwa hazipigi wimbo wake au ulikuwa haujui.
Yeah.
Na wengine walikuwa wanapiga baada wakijua kwamba nilikuwa napiga mimi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo akaja nikamwambia hivyo, akasema no kaka chukua tu. Nikamwambia no, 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 no. Huu wimbo niuzie. Kaka ni chukua tu niuzie. Akaniambia sasa kaka nitakuuzia bei gani? Umeona? Akasema basi nipe shilingi 10,000. Nikamwambia hapana, 10,000, 10,000 ndogo sana. Akasema kaka basi nipe shilingi 20,000. Umeona bwana? Nikamuuliza, wewe 20,000? Kwani huu wimbo wewe umerekodi kwa bei gani mpaka unaniuzia mimi shilingi 20,000?
Kwa nini umeushusha thamani hivyo?
Kwa nini umeushusha thamani hivyo? Akaniambia nimerekodi shilingi 50,000 kwa shilingi 50,000. Nikamwambia sasa umerekodi wimbo kwa shilingi 50,000 unaniuzia mimi kwa shilingi 20,000? Nikachukua 100,000 nikamkabidhi. Nikamwambia naomba hii laki karekodi nyimbo mbili.
Mbili. Yeah.
Zingine, na mdirect kwamba karekodi nyimbo mbili zingine, kama ni shilingi 50,000 50, karekodi nyimbo hizi.
Zingine, yeah. Mbili.
Nikachukua shilingi 20,000, nikamwambia hii ndio ya kwako ya kutumia uliokuwa unaitaka. Si umenielewa?
Yes. Ukaweka hiyo studio package yake na kile alichokuwa nakihitaji kama ni nauli au chochote kile.
Si umenielewa?
Yeah.
Na haikuwa kwamba wimbo wa kwangu, haikuwa kwamba kazi ya kwangu.
Ulitaka kuifanya official kibiashara hivyo.
Nilikuwa nataka kumsaidia afike sehemu fulani. Si umenielewa bwana?
Yeah.
Na kweli Mr Nice akaenda kurekodi nyimbo zile, sijui ulikuwa unazisikia vikuku vya Mama Roda, sijui nani nani. Zilimtoa.
Kikulacho si nini, yeah.
Zilimtoa baada ya pale Mr Nice was big. See, you got the point.
Yeah.
Lakini sasa kama mimi ningekuwa ni mtu ambaye napenda kuwadidimiza, ile 10,000 ningeishangilia.
Dhuluma ile na nini.
Ningeambia 10,000, basi hamna shida.
Hata tu pale alipoanza chukua bure, ungesafiri nayo ile.
Ningesafiri nayo, ningeondoka nayo. Kwa hiyo this is a part of history ambayo tumeifanya katika muziki huu
Yes. Kwenye hichi kiwanda, kwenye hii industry, kwenye kuijenga.
katika industry hii ya Bongo Flava.
Wakati huo ngoma zilikuwa zinaingia vipi kwenye radio?
Kiukweli kabisa kulikuwa hakuna system maalum ambayo ilikuwa ina kama sasa hivi mna sijui mna nini, bwana muziki mnaye, mna watu tofauti tofauti, najua hii leo. Sisi zamani ilikuwa DJ kama mimi walikuwa wananiattack. Nakwambiaje, kituo ambacho nilichokuwa nafanyia radio, nilichokuwa nafanyia mimi, hakuna historia ambayo sasa hivi kinafanyika. Sio, umeelewa? Mimi nilikuwa nikifika kazini, kabla sijafika kuna watu zaidi ya 100 wanajaa nje ya kituo cha redio kusubiri kunionana na mimi. Na kwa sababu kila msanii alikuwa anajua huku ndio kimbilio lake.
Ndo tobo hilo.
Sio, umeelewa? Mpaka uongozi ukawa unanikasirikia. John, angalia namna ya kuhandle hawa watu wako. Sio, umeelewa? Haijawahi kutokea na mpaka sasa hivi haitotokea. Sio, umeelewa? Sasa hivi hapa wasanii wakija kwenye kituo cha redio watakuja wawili, mmoja. Of course na teknolojia labda imebadilika siku hizi, watu wanatuma nyimbo wanapeleka nani kwa email na vitu kama hivyo, lakini still kwamba you can tell kwamba the feeling and the love and the impact in the industry was huge.
Kwa email, CD, vitu vya namna hiyo. Yeah.
Si umenipata? Kwa hiyo wasanii asilimia kubwa mimi nilikuwa nikija na collect CD zao, na uwezi kuamini nilikuwa nikicollect CDs, nakaa chini nasikiliza CD moja baada ya nyingine, na nyimbo ambayo sijawahi kupuuzia, nyimbo ambayo haina hadhi nilikuwa narejea kwa msanii kumwambia bwana, nyimbo yako haina hadhi ya kuchezwa redioni.
CD mwenyewe na vitu vya namna hiyo. Au kupuuzia na vitu. Unamueleza.
Umenielewa?
Yeah.
Haina hadhi. Jaribu kutafuta kiwango. Sitaki nyimbo nzuri, nataka nyimbo yenye hadhi.
Ambayo inaendana.
Inaweza kuchezeka, kwa sababu nyimbo zingine haziwezi kuchezeka.
Yeah.
Quality, mimi vile vile na wasikilizaji wanataka kusikiliza product nzuri, na mimi nilikuwa nina uwezo wa kushawishi.
Yeah.
Umeona, kama nina uwezo wa kushawishi, ili nikishawishi lazima kitu kiwe kizuri, sio?
Lazima kitu kiwe kizuri. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo namwambia msanii, wimbo wako naona hauna hadhi, una matatizo 1 2 3, na naomba na kushauri. Kama ni tatizo liko kwake, namwambia kabisa tatizo liko kwako, karekebishe.
Karekebishe. Yeah.
Na nakushauri kwamba usiende kupoteza pesa zako tu studio bila sababu yoyote. Fanya mazoezi, hakikisha uko sawa. Mpaka mwingine ananiambia sasa kaka, nitajuaje kama niko sawa? Naambia basi ukiwa unaona uko sawa nenda kafanya mazoezi, ukiona uko sawa njoo. Nikija na dedicate muda wangu, nakaa nje, nasimama nje, namsikiliza mmoja baada ya mwingine. Ananirapia pale. Wakati huo rap ndio ilikuwa asilimia kubwa.
Ndo kila kitu, yes.
R&B walikuwa wanafanya kina K Basil na kina Mr Paul tu wote.
K Basil, yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Nakumbuka K Basil alisafiri kutoka sijui alikuwa Dodoma kuja kunisalimia kwa sababu kapata taarifa kwamba anacheza wimbo wake.
Kuja, yeah.
Nilikuwa simjui.
Yeah.
Akaja akaniambia, brother, mimi naitwa K Basil. Asante sana brother kwa kunichezea wimbo wangu. Nikamwambia kazi nzuri ni jukumu langu kuicheza. That was my principle.
Yeah.
Kazi nzuri ni jukumu langu kuicheza.
I like that. Sasa hivi imetoka issue ya kufungiwa nyimbo kwa baadhi ya wasanii na inaonekana pia hata maudhui ya nyimbo ambazo zipo zingine si nzuri sana. Wakati huo ambapo hii nyie mna push industry mpaka hapa ilivyofika na kuendelea, hivi vitu vilikuwa vinatokea, mlikuwa mnakutana na hayo makatazo kwenye media kwamba kuna baadhi ya nyimbo fulani hamwezi kuzicheza
Kwanza automatically ilikuwa sisi tunafanya filtration wenyewe. Ukipata kazi ambayo inaonyesha haina ubora au haistahili kucheza redioni, huwezi kuicheza redioni.
juu kwa juu hiyo?
Yes, alafu kingine ni kwamba wasanii wenyewe walikuwa hawana muda wa kufanya vitu vya kipuuzi, si umenielewa? Industry was too strong, ambapo too serious, Too professional, kwamba huwezi kufanya mchezo, kwamba unapata time, unapata air time, alafu ukaifanyia mchezo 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 tu, ukaongea vitu vya ajabu ajabu, umenielewa?
Too serious, too professional. Uicheze icheze.
Lakini kingine ni kwamba muda, kila kitu kinaenda kwa time. Time imebadilika sasa hivi, muziki umekuwa wa aina tofauti. We can't escape from that, hatuwezi kukimbia kutoka katika hilo, sio umenielewa bwana, eh? Alafu wasanii wanabuni tofauti, wanaona wenzao mtoni wanafanikiwa na wanafanikiwa kwa njia gani, na sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, kinachofanyika mtoni sasa hivi kiko kinafanyika na hapa na vitu kama hivyo.
Kwa vitu viko wazi hivyo.
Isipokuwa tu mimi nahisi kidogo kama system yetu kidogo iko nyuma kidogo, yani watu wanakwenda mbele, lakini system kidogo iko nyuma, kwa sababu kuna, of course, kuna baadhi ya nyimbo hazina hadhi, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo mi nahisi kwamba ni ubunifu. Alafu ili umuaccuse mtu kwa alichokifanya lazima uwe na critical, uwe na evidence ya uhakika. You understand, eh? Katika masuala ya burudani kuna vionjo vingi ambavyo msanii anatumia ili wewe msikilizaji utajua mwenyewe utajaza nini katika kitu chake, sio umenielewa bwana, katika kile alichokifanya pale. Lakini sio kwamba alimaanisha kile alichokisema au vipi. Wewe ndio unajua, hiyo inaitwa ubunifu. Sasa kama wasanii wanakuwa wabunifu kwa kiasi hicho, ambapo unakuta kweli vinawafikia watu na watu wanavikubali, umeelewa bwana, alafu tunavisimamisha au tunavizuia, somehow somewhere I have a feeling kwamba we are killing talent.
Talent inakufa, ya?
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kuthubutu kutamka neno baya kwenye wimbo, si umenielewa? Na hata Ulaya huko, nchi zote duniani, maneno mabaya yapo kwenye nyimbo, lakini yanakatwa.
Clean version, radio edit.
Hata whether wewe unafikiria kwamba alitaka kutamka hiki, it's up to you, si you understand? Lakini as long as hakijasikika redioni, basi kinapaswa yani huo wimbo uko ni msafi.
Yeah. Kwenye issue ya majina, ulitoa ile Nigga J kuja Professor J. Nini kilikuwa kichwani kwako mpaka ukaona umvike Professor J, hence ndo jina ambalo analitumia mpaka leo kumpa uprofesa?
Sababu kwanza ni kwamba jina Nigga J was not a good name. Hata kulitamka hivi tunalitamka tu, lakini it's not a, is, I don't think it's appropriate.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niliona kwamba I don't think hili jina litamfikisha sehemu, si umenielewa bwana? Kwa sababu nao kufika sehemu nao utafika sehemu utadunda just because expression yako au muonekano wako au image yako, na image inatoka kwenye jina, kwa sababu sometimes mtu anakusikia kabla hajakuona, umenielewa bwana?
Image.
Mtu anaposikia kwamba nigga, anaona hii labda ni kama ni takataka fulani, kama ni mtu fulani tu ambaye hana hadhi, hana nini, hana nini, umenielewa bwana? Lakini kutoka kwenye lile kwenda kwenye Professor J, ambapo sasa ilikuwa sababu nyingine ni kwa sababu ya uwezo wake, si umenielewa, wa uandishi mashairi na mtazamo wake na fikra yake katika jamii. Nikasema kwamba I don't think professors can think the way you think, si umenielewa bwana?
Professors can think the way he.
I don't think professors can think the way you think, but if they do, then you think like a professor. You understand? Then you have to be called Professor J. So that's how we transformed the name Nigga J to Professor J.
Yeah.
Yeah.
Now let's talk about hii siku ya DJs duniani. Leo tumekupa heshima hii ya kuweza kuwa mmoja kati ya DJs ambao umekuja kubless hapa, na kuna tukio najua linaenda kufanyika pale The Legend, na still bado upo kwenye mchezo.
Yeah.
Kwanza nataka nianzie kwenye hii siku ya DJs duniani, wewe unaipokea vipi na nini ambacho kinaenda kufanyika leo pale?
Kwanza it's an honor to have kuwa na siku ya DJs duniani, kwa sababu DJs, yani mimi wakati nataka kwenda kuoa, kulikuwa kuna mtihani kidogo kwamba huyu DJ, si umenielewa bwana, DJ, umeona bwana.
Yeah. Yeah, alikuwa anachukuliwa kama
Kwa hiyo DJ ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana au historia inaonyesha kwamba amekuwa akichukuliwa ni kama sio mtu ambaye mwenye heshima, sio mtu mwenye hadhi, sio mtu ambaye anastahili kuwa recognized, although DJs are the soul makers, naweza kusema, kwa sababu wao ndio wanamfanya kila mtu afurahi. Huo mziki unaousikia, hata kama hujaujua umeanziaje kuchezwa, lakini umeusikia katikati, ujue there is someone ambaye ameucheza huo wimbo, ameuplay, umeona? Na kama kuna mtu ameuplay, basi huyo mtu ni DJ apart from the musician, sio? Umeelewa bwana? Kwa hiyo Kuona kwamba dunia inatambua kwamba kuna watu wanaitwa ma DJ na siku ya ma DJ duniani ni heshima kubwa sana. Naichukua kama ni heshima kubwa sana ambayo napenda kuitumia siku hii kuwashauri vile vile ma DJ wenzangu, upcoming DJs, young DJs na wale ma DJ ambao wapo walikuwepo wa siku za nyuma, kwamba hii ni siku ambayo tunatakiwa tui promote kadiri ya uwezo wetu uwezavyo.
Ndio siku yenu.
Ndio siku yetu. Na ukizingatia kwamba sisi tuna nafasi kubwa sana, tuna power kubwa sana katika industry hii.
Yeah.
Kwa hiyo popote pale DJ aliyokuwepo anatakiwa aichukulie hii siku very serious, siku ya heshima, na aithamini kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Yani aithamini kwa kiasi kikubwa sana. Kingine ni kwamba hii siku inatukumbusha sisi ni wakina nani. Umeelewa? Ni wakina nani na tuna umuhimu gani? Umeona katika jamii yetu hii. Na kama tuna umuhimu gani, maana yake tunatakiwa to fight kiasi gani ili kuweza
Kuweka hiyo heshima.
kuweka hiyo heshima na kupata maendeleo zaidi. Si umenipata?
Yeah.
Na kikubwa zaidi ambacho kwa asilimia kubwa nakiona sana Afrika au Tanzania hapa kwamba upendo miongoni mwa DJ umekuwa dhaifu sana. Umenielewa bwana?
I like that.
People watu wana weakness sana ya kuwa na upendo, wanakosa upendo, wanakosa kupendana na wanakosa kusapotiana.
Baina yao.
Si umenielewa bwana?
I like that.
Watu wanakosa kusapotiana. Tukumbuke kusapotiana, tukumbuke kujua kwamba DJ mwenzako atakapofika juu ambapo wewe hujafika, basi kuna uwezekano wa yeye kukuvuta pale alipo. Si umenielewa? Maisha ni kama ngazi, huwezi kuruka kutoka step moja kwenda juu, lazima upande, na kwenye kupanda kuna vitu ambavyo unakanyaga. Miongoni mwa vitu ambavyo unakanyaga ni hao ma DJ vile vile wenzako.
Yeah.
Sasa tukiwa tunafikiria kila siku kwamba leo hii Omi, ukisikia kwamba mimi nataka kupata mafanikio, unapata shida. Hata kama upate shida ya kuonyesha, lakini unapata shida. Sijui nielezeje.
Yeah.
Sijui umeelewa bwana? Badala wewe ukisikia kwamba mimi nataka kupata mafanikio, ujaribu kwa kadri ya uwezekano kusupport mafanikio yangu, ikawa kama ni dhamana ambayo unaitengeneza kwangu mimi. Lakini ma DJ hawana hiyo kitu leo. Umenielewa bwana? Kila DJ anataka aonekane yeye zaidi kuliko mwingine. Wewe jitahidi kuonekana zaidi, lakini usimziwie mwenzako kuonekana zaidi kuliko wewe.
Yeah.
Si umenielewa? Kwa sababu wanasema you can't stop the rain. Where there is talent, there is talent. Where, yani nafasi hiyo ipo tu. Si umenielewa?
Yeah.
Sasa inatuchelewesha tu. Yani inatuchelewesha kwa kifupi.
Yeah, sawa sawa.
Yani inatuchelewesha kuweza kufikia kilele cha mafanikio. Kwa hiyo tupendane, si umenielewa bwana?
Yeah.
Let's have that crazy crazy love when you see the name DJ, whether umjui au nini, take your time. Umenielewa bwana?
Yeah.
Take your time. Mimi napata request nyingi sana za ma DJ wadogo wadogo. Mimi akinipigia simu mtu akisema mimi DJ fulani, nastuka, oh! Sio umenielewa? Hata kama anapiga huko kwenye vumbi, you understand? Nastuka, oh, DJ nani? Ah, okay. Ehe, nitazungumza naye, nitamhoji mawili matatu, nitamwambia hivi na hivi. Umeona? Kwa mfano mimi leo nimewaambia ma DJ, najua kuna ma DJ wengi tu. Na wengine leo whether ni wazuri ambao sio wazuri, najua wengine hawana kazi leo za kufanya. Nimewaambia kabisa, come to Club Legends, let's celebrate this day together. Sio umeelewa? If you don't have anywhere to go, come to Club Legends. Njoo mapema leo kati ya saa 1 na saa 3, kagua mashine, utapata dakika zako 10, 15, ikiwezekana nusu saa, utapiga, ataingia mwingine.
Kusherekea siku.
Tusherehekee siku.
Yeah.
Let's show what we are made of.
Kuonesha upendo huo.
Lakini amini usiamini, sijui kama kutakuwa na DJ pale anakuja. Umeelewa? Na kama atakuja, atakuja DJ ambaye ni mdogo anatafuta namna ya kutoka.
Sio ambao tayari wapo kwenye mchezo.
Si umeelewa?
Yeah.
Sijui, labda I'm wrong, labda nakosea.
Wacha tusubiri tuone. Again, nataka nisikie take yako, mtazamo wako. Kulikuwa na malalamiko hapa katikati kwa baadhi ya ma DJs. Alikuja Witness ambaye alikuwa yuko na kina Langa marehemu pamoja na Sha kwenye Wakilisha. Kwa mujibu wake though, na uzuri ni kwamba hiyo interview tumedocument, iko YouTube, watu wanaweza kufanya reference. Alisema yeye anapata ugumu kwa baadhi ya DJs wanamtokea, wanataka mipango na vitu vya namna hiyo. Na mipango yenyewe sio karatasi, sio pesa na vitu vya namna hiyo. Utu wake na vitu vya namna hiyo. Lakini pia wanakuja baadhi ya wasanii tena wengine, mipango tena na yenyewe inahusika sasa hapo mkwanja na nini. Inaweka nafasi gani kwa DJs kwa wale ambao wana demand vitu vya namna hiyo?
Kwanza that's That's unprofessional. That's typical unprofessional. Yani aidha kumtaka mtu kimapenzi ili ufanye kazi yake, si umenielewa bwana? Au kutaka pesa yake ili, unajua lazima tujue why we are here. Si umenielewa? We have to know why we are here. Kama unataka kufanya hii kazi kama biashara, itengeneze kibiashara. Tengeneza mfumo ambao wewe unauamini kwamba huu ni official. Sawa bwana. Kwa sababu wewe Omi uko hapa. Sawa bwana. Wewe umeajiriwa hapa. Unalipwa mshahara. Unalipwa mshahara kwa ajili ya kufanya nini?
Kufanya hichi ambacho tuna kusupport, kucheza mziki, kuweka mention kama ni matangazo za wateja, actually kazi ya kutangaza.
Sawa.
Yeah.
Let's say hao wasanii wasikupe nyimbo zao wewe leo. Umenielewa bwana? Utaongea muda wote wewe hapa?
There's no way.
Eh?
Yeah, there's no way.
Huwezi kuongea muda wote.
Yeah.
Somehow somewhere utashindwa. Sasa this is a win-win situation. Sio, umenielewa bwana? Eh? Na kazi yako wewe ni kucheza muziki. Stick to that. Kama kazi yako unataka kuitengeneza kazi yako kupata pesa kutoka kwenye muziki wanaofanya wasanii, tengeneza mfumo.
Kama ambavyo wewe ulikuwa unafanya zile JD's Bongo Explosion, ukaja JD's Entertainment kwa kunafanyika matamasha.
Yes, na yes.
Yeah.
Matamasha na vitu kama hivyo. Tengeneza mfumo ambao utakupa nafasi ya kuweza wewe kujipatia kipato tofauti na manake hii inaitwa mlango wa nyuma, na mlango wa nyuma it's illegal.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kama unafanya kitu chochote mlango wa nyuma it's illegal.
Yeah.
And if it's illegal it's unprofessional.
Definitely.
You understand?
Yeah.
Kwa mimi ninachosema DJs, unajua sometimes mimi sijafanikiwa sana. Umeelewa? Lakini namshukuru Mungu.
Lakini una heshima kubwa sana.
Namshukuru Mungu kwa heshima.
Hiyo lazima tuiweke statement ikae sawa.
Yeah. Na that's what you're saying. Na heshima kama hizo haziji hivi hivi tu. Ni vitu ambavyo vimejitengeneza, vimejijenga kwa muda mrefu. Na mimi siamini kwamba kwa ajili ya kupiga tu mziki ndio heshima hii nimeipata. Siamini hivyo.
Kuna mengi zaidi ya hapo.
Sio, umeelewa? Namna ninavyoishi, jinsi ninavyo communicate na watu, namna ninavyojitunza kwenye jamii, sio umeelewa bwana? Na mambo mengi na mengi na mengi na mengi na mengi. Sasa miongoni mwa hayo ndio hayo ma DJ wengine wanaendelea kukosea sasa hivi na kufikiria kwamba mafanikio ya kimaisha yanaweza kuja kirahisi rahisi tu kwa njia ya shortcut.
Yeah. Oh yeah.
No, just work hard and God is there, man.
Yeah. Oh yeah.
He's watching over everybody. And if you're doing the right things, he will open the right doors for you.
Oh yeah.
Si umeelewa?
I like that. Nashukuru sana kwa time yako, DJ JD. Na of course leo ni siku ya ma DJ duniani, so tunasema ni kwamba Happy World DJs Day. Na kwa kila DJ ambaye ana ndoto ya kutaka kuwa DJ mkali, nadhani JD kisha kuchana vitu vingi sana.
Yeah.
So baadaye pale mnaweza mkadondoka Club Legend, kutakuwa kuna mikato kibao sana.
Kwa wale ambao wafahamu Club Legends iko wapi, Club Legends ipo maeneo ya jirani na Morocco.
Yeah.
Wanaitambua Best Bite ambayo iko miaka mingi sana pale. Kuna ukumbi unaitwa King Solomon Hall, pembeni yake ndio Club Legends ilipokuwa.
Yeah.
Lakini kama utashindwa kujua yote hayo, zamani ilikuwa inaitwa Nyumbani Lounge.
Yeah.
Ukifika pale ndipo Club Legends ilipokuwepo. Kwa hiyo karibuni sana, ni club ambayo inahusu directly 100% DJ club.
Yeah.
Sio, umenielewa bwana?
Yeah.
Kwa hiyo let's support each other, tusapotiane, sio, umenielewa? Kuna kitu kimoja ambacho sijakwambia Omi kuhusu kusapotiana. I'm sorry, kana nichukue kidogo muda. Huwezi kuamini kuna groups hizi za ma DJ kwenye mitandao.
Kwenye mitandao.
Yaani unakuta group ya DJs wanakaa wana discuss kwamba okay, we need to have a meeting. Kweli jamani, inabidi tukae tu discuss na nini na nini na nini. Mtu mmoja anasema kwamba, anatokea anasema kwamba kwa nini kikao tusifanye Club Legends? Huwezi kuamini. Akitamka hivyo tu tusifanye Club Legends, watu hawarudi leo, wanarudi kesho.
That's too bad, yeah.
Yani group linakwenda z.
That's too bad.
Sasa imagine what is that?
Industry inabidi ikutane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufanya mabadiliko na maendeleo zaidi.
Let's love each other jamani, let's love each other.
Yeah.
We are all DJs, tunahangaika kufight kuweza kufika somewhere, tuvutane. Umenielewa bana?
Yeah.
Kama DJ amefanya kitu ambacho kizuri kikubwa ambacho wewe you can make use of it, kwa sababu we have Club Legends now. Sawa bana? Sasa uwanja wa ma DJ kuja kuangalia namna gani unaweza kutengeneza kipato kupitia uwanja, sio umenielewa?
Uwanja wa DJ. Kupitia huo uwanja. Yeah.
Badala yake watu wanakaa wanaogopa ogopa. Sio, umeelewa? Wamezoea kila siku waitwe sehemu, njoo upige hapa ulipwe. Come create something. Your club is there. Club Legends, club ya ma DJ.
Oh yeah. I like that.
You understand?
Yeah.
I like that.
Otherwise, thank you very much, man.
Anytime.
Thank you very much, Times FM.
Anytime.
You've said a lot today.
Yeah.
Honestly, umesema vitu vingi sana ambavyo vingine nilishavisahau mimi, sivikumbuki, lakini umekumbuka, na ni not everybody anakumbuka kile ambacho nimekifanya.
Yeah.
Si umenielewa?
Yeah.
Otherwise leo ningepata simu, ningekwambia na interview nyingine sehemu nyingine, lakini na interview hapa tu, hapa tu.
Oh yeah.
The Playlist.